Yaani unajua wale holding midfielder. Leta nzuri, leta mbaya nikupe nzuri. Anapiga pasi kulia, anatamate kushoto. Ngoja ligi ianze hapo utamuona.
Kina Boys mmedhamiria.
Alafu sasa na lidude hilo namba 6 lirefu anaitwa Baliko Junior wo.
Anacheza namba 6 pia.
Namba 6 wo. Anatokea Malawi. Wanderers. Wanderers ni moja ya timu kubwa kwelikweli Malawi. Tumemleta hapo anakuja kuzima na yeye. Kwa hiyo tumefanya usajili kama watu watano. Lakini usajili wa maana kweli kweli. Msajili ambao unalingana na falsafa yetu, usajili ambao unakwenda kukata kiu ya matokeo positive kwa wana Kinondoni. Sasa hivi kitu cha kuambia wana Kinondoni, hata wasijisikilizie, waje kwa wingi KMC Complex.
Mnaanza lini mazoezi? Je, tuone maingizo mapya?
Mazoezi tumeshaanza hapo wenyewe tayari, vijana wamemaliza, wameenda kupumzika.
Unishtue bwana, je tuone maingizo mapya.
Wewe karibu uone, nitakwambia ile kijana nakwambia Wandakidi yule pale.
Tazame.
Hatari, anapita kwenye makwapa hatari.
Na usafi labda baadhi ya watu mmepunguza.
Hii timu inajitosheleza. Unajua kipindi kile tunakwenda kwenye tumemaliza tumesajili dirisha kubwa. Tuliacha gap la space kama wachezaji watano ambao tungeweza ilitoka kumetumia emergency tungeweza kusajili mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu aliondoka. Tumeadi watu watano kwenda kukamilisha sare ya wachezaji 32. Kama ilikuwa sasa tuna wachezaji 32, mwanzo tulikuwa na wachezaji 27 tu.
Kwa hiyo wana Kino Boys sasa hivi ajenda vipi?
Yaani sijui akija hapa waje na popcorn. Hizi mechi zetu za kuziangalia hivi hivi. Unatakiwa uangalie unakula popcorn na juice.
Jinsi ya tende hiyo.
Wewe utachagua juice gani? Unakuja zako unaongeza zako juice na popcorn, unaangalia unasema ah, kinachofanyika hapa sio mpira, ni matusi. Matusi ya mpira.
Burudani ya mpira iko hapa.
Yaani ni matusi ya mpira. Watu watapigwa matobo hapa. Kuna mtu anaitwa Ibrahim Mao, unamjua Mao?
Namjua yeye.
Mao yupo.
Mzee wa matobo.
Mao yupo. Kuna mtu mmoja anaitwa Pasco Musa. Unamjua Pasco Musa? Mmoja wa wachezaji wa Yanga aliulizwa kati ya wachezaji wa kizao wa kibongo mchezaji gani anakuvutia? Akasema namba 21 wa KMC. Ndio huyo Pasco Musa Mambe Thiago.
Pasco Musa. Mchezaji hatari.
Alafu Thiago.
Alcantara.
Thiago yuko hapo. Holding midfielder kweli kweli. Alafu sasa wachana na wale sasa ambao unawajua kina Fred Tangalo, kina Kenny Ali Mwambungu, kina Ismail Gambo, kina kumbe Lanso unamjua eh?
Lanzo. Unajua Lanzo mimi.
Ha! Kina Lanso, kina Kasami, kina Ansi Masudi Msonga, kina Juma Shemvuni, kina Stopa. Usifanye mchezo. Na steka moja lilitokea Kariobangi Sharks, inaitwa Oscar Paul. Lipo bado, litakuja kufanya kazi zake. Alafu na Haaland.
Haaland ni
Na Leo Kulwa. Hey, timu hii itanipa.
na Vincent Aboubakar.
Na Vincent Winga ya kwenda. We mpe tu 500 mwambie kaniletee vocha, sekunde haiishi. Kasha kurudishia, kasha kuletea vocha.
Ni speed hiyo.
Jamani ligi irudi.
Anakimbia kuliko upepo.
Moja ya kitu kilichokuwa kinanikondesha kweli kweli ni michezo ya ligi kusimama. Ila sasa hivi afya yangu itarudi.
Tunaona umeanza kunawiri kidogo.
Ligi inarudi. Kuangalia mechi za KMC zinanifurahisha, yani mimi nanenepa nikiwa naangalia tu.
Mlikaa kinyonge sana.
Unakaa nyumbani uangalie mpira, mara uangalie angalia mpira ya Ulaya wakati kuna mpira ligi yetu nzuri kabisa.
Wakati huku Tanzania tuna ligi kuu, burudani.
Tuna ligi nzuri sana. Yaani bodi ya ligi moja ya kitu ambacho wamepambana ni kuipa thamani ligi yetu. Ligi yetu imekuwa na thamani, imefikia level. Yaani kila mtu anatamani kucheza katika ligi yetu. Yaani mimi nikikuonyesha hapa DM ambazo nazipokea kwa watu kutokea Malawi, si Congo, si Ghana, Ivory Coast, si Kameruni, kuomba kuja kucheza katika ligi yetu, kwenye timu yetu, sio ligi yetu, kwenye timu yetu sisi.
KMC.
Wapo hivi. Hata 30 wanafika.
Kwani mpaka sasa hivi mna wachezaji wangapi wa kigeni?
Tuna wachezaji 7 wa kigeni. Jumlisha na hilo likipa hilo ambao limefanya mazoezi na Kylian Mbappe.
8.
Wanafika watu 8 sasa hivi.
Una uhakika?
Mao, Fabian. Sijamtaja kiungo mmoja anaitwa Kubae.
Naye mmemsajili safari hii.
Kiungo yule alikuwepo, sema alipata injury, alienda kwao kutibiwa Somalia, anarudi.
Ameshapata ahueni.
Anarudi mwezi huu atakuwa tayari yupo. Huyo kiungo. Huyo Kubae, Abdulkarim. Waulize Tanzania Prison msimu uliopita alifanya nini? Ile Yona Amos kipindi kwa Tanzania Prison alifanya boko akakosea mpira hapo katikati ya uwanja. Aliukevu yule mwanaume ukaenda kuingia na mtagia njiwa kule shubi. Na mpira ukushuka ukabaki kule kwenye nyavu ukabaki hivi.
Goli. Kuonyesha kwamba ni hivyo.
Anahesabu kali kweli kweli, anarejea. Kwa hiyo mimi tayari niko tayari kwa ajili ya msimu raundi ya pili. Mechi ya kwanza kwenye raundi ya pili tulicheza dhidi ya Coast ya Arusha. Tulipata sare. Lakini ni sare ambayo wenyewe ukienda kuangalia Ni sare ambayo yes, ambayo tulienda kucheza Arusha.
Mechi ya kwanza raundi ya pili msimu uliopita.
Msimu huu tunacheza Arusha tukatoka 1-1 raundi moja.
Nyinyi mshacheza mchezo mmoja.
Kwa hiyo tunaenda sasa kuingia raundi ya pili kwenye huu mzunguko wa pili.
Kwa hiyo labda malengo yenu kwenye raundi hii ya pili katika kwenda kumaliza msimu, mnajiona KMC mpo katika nafasi gani?
Tuna mechi 14 kwenye raundi ya pili zimebaki. Tunataka angalau kwenye hizi mechi 14 tushinde mechi 10. Ukishinda mechi 10 yako utakuwa na alama 30. Ukichukua 30 kujumlisha na 19 ambazo niko nazo, unakuwa na 49. Ukiwa na 49 automatically kuna uwezekano wa wewe kwenda kimataifa.
Kimataifa.
Na kuibia siri, usiseme mbele za Masanza, anaweza akashtuka.
Na nyie mmeanza kutumia calculator kumbe.
Ama ni hesabu tu. Ta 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 kabang.
Na wewe umeanza kupiga tukipata michezo 10 alama zetu 30 tunaenda.
10 30 jumlisha na 19 49 kimataifa. Mechi ya kwanza tunapangiwa na Pyramid.
Yaani mshajua kabisa mnacheza na nani.
Tunapangiwa Pyramid kwa sababu Pyramid atacheza Confederation. Pigana naye, pigana naye, pigana naye, pigana naye, sare kwao Misri. Anakuja KMC. Nadhani KMC Complex tutakuwa tushafunga taa fresh. Tunakuja kuumana na Pyramid shwa, tumemtoa.
Ngoja tutunze maneno yako.
Raundi ya pili. Raundi ya pili kwa sababu kidogo ile tough, tutapangiwa na wale wanaitwa nini wale Township ya Botswana Confederation na Chinja group stage KMC Berkane, sasa wale wanaitwa Stade Abidjan na nani hapa tumeke na Kaizer Chiefs atakuwa naye kaenda Confederation.
Hiyo ni Confederation.
Kwa timu zitakuwa 4.
Kwa hiyo hapo zinafunzo zipi?
Hapo zinaenda mbili,
KMC on top of the table.
KMC na Kaizer Chiefs. Machama yangu mawili yote yanaenda. Hapo leo kama nakutania hivi, mama ndio kukumbusha.
Yaani nyie sio kama wale ambao walienda wametolewa mapema sana eti ameenda kimataifa mapema sana.
No, kina
Tunafahamu timu 4 zilishiriki. Coastal Union walitoka mapema sana lakini
Costa alitolewa mapema. Haya, hata nani? Hata kifurushi cha jiwe akiishi vile.
hata Azam au hata ni maroba iishe haraka kabisa.
Hawezi kuifunga vile. Yaani shwa wameshatolewa raundi ya kwanza tu. Sisi tukienda kidogo tunasukuma sukuma hadi raundi. Kama nilivyokuambia, kama group hadi group stage.
Nataka mkafiche madhaifu yao kule.
Wewe subiri uone. Siku ukija kuiona tena KMC kimataifa ni ma surprise tu.
Bwana, hebu ongea kitu chochote na wana KMC.
Wana KMC, wana Kinondoni wanatakiwa kwanza wawe na imani na chama lao. Tuko na timu nzuri, tuko na timu ambayo tulikuwa kwenye transition period, lakini sasa nakuhakikishia hilo jambo limeisha. Ndio maana kipindi ligi imesimama, sisi hatujasimamisha mazoezi, watu walikuwa wanaendelea kufocus. Kwa hiyo sasa hivi raundi ya pili waje kuenjoy mpira, waje kuenjoy football. Timu tunayo na tunatamba nayo.
Kila la heri bwana.
Nashukuru sana.